Maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu na muumba wake.
Na ni fursa pekee ambayo Mungu ametupatia ya kuzungumza naye.
Ni njia pekee ya nafsi na roho kuwasiliana tena uso kwa uso kwa imani na Baba yetu wa mbinguni.
Na hii njia imetolewa kwa kila mwanadamu.
Iwe ni mawasiliano yako, kama ambavyo unamisi mpenzi wako, unamisi watoto, unamisi familia, misi Mungu.
Katika maisha yetu ya maombi ni lazima tujifunze kuyaishi yale ambayo tunayaomba.
Maombi yana nguvu ya kuweza kufanya mambo makubwa.
Nguvu nyingi, maombi mengi. Maombi kidogo, nguvu kidogo.
Maombi hayana wakati maalum.
Maombi ni wakati wowote unapohitaji kuwasiliana na Mungu.
Tenga muda wako kuzungumza na muumba wako.
Sijui ni muda gani ambao wewe katika maisha yako unautumia kwa ajili ya maombi.
Kuwa na ratiba ya maombi kila wakati, hata kama una furaha, mshukuru Mungu kwa hiyo furaha, maana kuna ambao wanaikosa.
Unapokuwa na dhiki na kuumia, omba.
Maombi hayamfanyi Mungu kufanya kile tunachokitaka sisi.
We must live in the context of what we are praying for.
Maombi yanatufanya sisi kufanya anachokitaka Mungu.
Maombi hayana mtu maalum.
Wale wote ambao wana nguvu za kiroho lazima wawe watu wa maombi.
Omba kwa kila hali.
Omba kila saa.